Semeni bana. Utaongea? Biashara ulianza?
Sasa naanza nangoja ripoti yako mweshi.
Welcome, sir. Thank you very much. This way, sir. Thank you for visitors, sir.
Kristo, tunakuinua, tunasema asante Mfalme kwa nafasi hii umetujalia kumleta kiongozi wetu Mheshimiwa Karauri Captain mwenyewe mahali hapa Mfalme, kwa sababu ya wakati huu na maendeleo ambayo yanaenda.
Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Shukrani zako Mwenyezi Mungu, tukushukuru kwa kikao kama hichi cha kheri. Ya Allah, utufanikishe mema mazuri ya Rabbil Alamin. Chochote tutakachokiwacha hapa Mwenyezi Mungu kiwe na tija nzuri katika watoto wetu na mitaa yetu ya Rabbil Alamin. Tuombee kheri Rabbil Alamin. Ya Allah, tuwashukuru watoto wetu wamemaliza mitihani na kuomba wale wengine wamebakia, Mwenyezi Mungu
Who is on the way to St. Dominic Secondary School. The engineers present are from the State Department of Public Works, the CDF chairman present, the officers from CDF.
Hautachezewa hiyo.
Makofi mazuri.
Tuwekee gospel moja lazima.
Hiyo.
Gospel moja tu. Lazima kwanza tu nini? Gospel moja. Gospel moja hata kama tumeona mkono wa Bwana. Si tumeona mkono wa Bwana. Tuweke mziki moja lazima mheshimiwa huwezi kuja tu ongee hivi. Lazima kwanza.
Mchezo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna jamaa niliona kwa TikTok anajiita Onyango Tate. Sijui kama mnamjua. So there's a certain gentleman anataka kuacha shule, yuko university. Alafu anasema shule haiwezi msaidia. Anasema shule haiwezi msaidia kwa sababu saa zile anafanya chemistry, anajiuliza ati hii chemistry nitaenda inipatie pesa aje? Hata sasa nikiongea, I want to address that gentleman sababu anajipoteza bure. The students, I want to address you and tell you something. Zile vitu mnalearn kwa hii shule na hata mkiendelea mbele, for the ones who will proceed, the value haiwezi ambiwa na mtu. Msiwahi danganywa na mtu ati huko nje mwanze kutafuta pesa without education. It will not happen and the two will clash. The lessons you learn here today, zingine si ati za kuapply ati kupata pesa immediately, ati kuna exam itakuja ya chemistry mahali ukifanya hiyo upate pesa. But the values that you're gaining today, hizo ndio value itakuja in multitudes in the future. There is nobody who got there without a foundation. Hiyo foundation ni muhimu sana na muichukue serious. And with those words nataka kuwa wish all the best in your exams. So mnajua mnaingia exams. Ile work yote mmefanya mkumbuke. Unajua sasa unaketi kwa exam room unaona vitu ni kama zimeevaporate, nawaombea isi evaporate. Mpite mitihani vizuri. And I heard the gentleman akiuliza hata mkimaliza we will have support for you. Sawa. What we want to ensure is that especially the students wako hapa kwa shule zetu public, mkiingia the next stage pia tushikane mikono tuwasaidie. In terms of the students wale wako pale. And we have a very big problem. Advantage yetu, hii shida tuko nayo Nairobi, hata rais mwenyewe amerecognize hiyo shida. Kwa sababu alikuwa anasema hata kwake kwa constituency yake when he was an MP alikuwa na shule karibu 180 kwa constituency moja. Hapa Kasarani tuko na shule 30, both primary and secondary schools.
Public schools, 30 schools. Hizo ndio zimeshikilia students hawa wetu wote. And that's why you see the ratio of student to teacher or classroom to the student ni over 100 students kwa darasa moja. The good thing ni rais ameallocate pesa on top of our CDF. Ile shida tulikuwa nayo ni hiyo CDF yetu kidogo kudistribute kwa hizo shule zote. Ukisikia Samu akiongea, it's very true. Ukienda pale Manyatta, it had nothing. Classrooms zilikuwa za mabati na wanafunzi walikuwa wanalambwa na ng'ombe. So the problems are many, but the funds somehow they're not enough. The good thing is that tutapata boost hata kwa the next supplementary budget by November, where schools in Nairobi tutapata 1 billion shillings za kuongezea on top of the CDF, ndio tuongeze the number of classrooms that cater to our students. It was reaching a point in Nairobi, wale watu wako ushago ndio wako na advantage in terms of education, kwa sababu darasa zinatosha, basari zinatosha, but Nairobi, because of our population, hazitoshi kabisa. And that is the reason why hata president mwenyewe amerecognize, tulienda tukaongea naye so that tupate an extra allocation as the schools in Nairobi, ndio tuweze kujenga the facilities as required. I want to tell the head teacher and principal, I've heard the cry, the science lab, extra classrooms, and all those are requirements that we need as a school. Vile tunafanya, we are doing with the resources we have, but the one thing I want to promise, kwa sababu na amenikumbusha, there was a promise of the school bus, si ndio? Now this school bus promise, when we went to look at the regulations za CDF, tukapata hiyo kitu inaweza kuwa a bit tricky. Lakini leo nataka ku give an order. Now not to the CDF, but to mwanafunzi wa Kiswahili, Mr. Alan Muigai. In 1 month's time, hiyo basi iamke, si ndio? Sasa yeye ndio atajua pale atatoa pesa. Kwa sababu hiyo si pesa saa ya CDF. Hiyo ni pesa ipatikane tu mahali itapatikana, hiyo basi iamke, si ndio? Nakumbuka hiyo basi ilikuwa na budget ya repair. Wacha angalie hiyo budget, aone pale atatoa pesa, hiyo basi tuiamshe, sawa? So today what we are doing, we have, I think, 10 million shillings for both primary and secondary school to start this project. Hiyo project, when we came here last time, the biggest concern ilikuwa hiyo ablution block, because hakukuwa na facility, alafu primary school, secondary school wana share the facility, which is also not safe or hygienic, na hata haitoshi. That was the biggest concern. Tukasema that's one of the first projects tutafanya hapa. Alafu kuna classrooms pia tunaweka pale in the primary school side. So in total hiyo ni 10 million shillings allocation inakuja kwa hii shule. We will be here again when we are handing over the project to the community. Umeona contractors, na nataka kuambia watu kila mtu alikuwa anataka contract. Sasa unajua hii mambo ya CDF, ile interference ilikuwa kitambo kutoka kwa MP, sasa hii imetolewa kabisa. I have no say. What I would advise anybody who has a company, ajifundishe hii mambo ya process. The process in terms of public procurement.
Yes. Ah, uko sawa hiyo hiyo.
Endelea mtaro, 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 mtaro. Enda na mtaro.
Sawa.
Wacha nikuonyeshe mheshimiwa.
Haya, semeni mheshimiwa abarikiwe tena na tena.
Kwa nafasi na wakati tumekuwa mahali hapa, Mfalme umetuletea mheshimiwa wetu na mipangilio yote ya maendeleo mahali hapa ameilete. Tunakushukuru Yesu tukimweka.